Ni kipindi cha kusikia neno la Mungu. Wakati mwingine kipindi kama hiki kina vita, naweza ukakosa kuwa na utulivu. Kunaweza ukatokea mambo yakakuondoa kwenye utulivu wa kusikia ujumbe ambao Mungu anakusudia usikie. Ni maombi yangu kwa Bwana Yesu kwamba upate moyo uliotulia ili kile Mungu anachotaka kusema na wewe aseme. Wale ambao tulikuwepo Jumapili iliyopita, tulianza na tulikuwa tunaangalia somo linalohusiana na kutamalaki kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Na somo hili lilikuwa linalenga hasa juu ya kumsaidia Mkristo kujua nafasi yake ya kiuumbaji, kwamba Mungu alituleta duniani ili tutawale na kumiliki na kutiisha. Na jukumu letu hilo lilishapitia vita pale ambapo shetani kwa picha ya nyoka alikuja akatuvuruga, alikuja akanyang'anya ile nafasi ambayo Mungu alitupa. Na tunapojifunza hili somo linataka uione tena nafasi ile na umuhimu wake kwa kanisa, na uone kweli ni nafasi ya muhimu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na kwa nini? Ni kwa sababu tunatamani kama Wakristo tunayemwamini Mungu tujengeane uwezo, tujengeane uwezo, tujengeane uwezo wa kufanya mambo yafuatayo. Moja, kugusa maisha yetu kiuchumi tukiwa hapa duniani ili kuirudisha ile nafasi yetu ya kutawala na kumiliki, kutamalaki, kutawala na kumiliki na kutamalaki. Nafasi ambayo shetani ameiwinda sio kwetu tu, hata pale tulipoipoteza bustani ya Edeni, na alipojua kwamba Yesu amekuja kutukomboa, alipojua Yesu amekuja kwa wokovu wetu, bado alipigana nasi, alipigana na Yesu kwenye yale majaribu yake, anapomuuliza kwamba sasa nimekuonyesha miliki zote za dunia na wewe unataka kumiliki na kutawala. Sasa kwa kuwa unataka nisujudie. Kwa niliwaambia kwamba masuala ya kumiliki na kutawala, masuala yote ya uchumi yanagusa hali ya ibada ya mtu, yanagusa hali ya kiibada ya mtu. Ndio maana shetani anamwambia Yesu, ukinipa ibada, ukinisujudia, nitakupa. Na tukapata nafasi ya kuomba hapa, na kuna watu walipotoka hapa wakaweka kwenye matendo, wengine wanazo shuhuda. Tumemaliza ibada ya kwanza, mtu mmoja alikuwa ananishuhudia kwamba ni mchungaji, kuna mahali nimetoka. Akaniambia nilikuwa naogopa kila kitu, kila kitu. Na kuna mmoja kabla wiki ile haijaisha tumebariki hapa gari ya mizigo, na leo nimeona ameleta malimbuko yake kwamba Mungu asimame na mimi. Wakati mwingine tunaposema haya maneno, kwako linaweza kuwa ni neno la Jumapili linaloweza kudondoka tu, na ukasema yani mahubiri yalikuwa matamu na mahubiri haya kwa kweli yamekuwa matamu sana. Lakini lengo la Mungu kusema na wewe ni ili kile unachokisikia ukipeleke kwenye matendo. Hii ni vita kubwa sana. Na wakati mwingine unajifanya kama hutaki kusikia, lakini ukweli ni kabisa moyoni una sehemu kubwa inayokupiga deni juu ya kumiliki na kutawala.
Tuseme ukweli, watumishi wa Bwana, na mimi baba yenu niko hapa. Tuseme ukweli wanangu. Ni nani hapa hapendi kuja kanisani na ndinga? Ni nani hapendi kwenda kijijini kwao na ndinga? Ni nani hapendi hapa kumiliki na kutawala? Sema, yani mimi ukisemaga kumiliki na kutawala nasikia kichefuchefu. Nani hapa hapendi? Na ndio maana moja ya mahangaiko tulionayo leo tu, ukisikia kuna mtu anagawa mchanga wa upako, ukimchukua ule mchanga utapata manyumba, mtakimbia hapa, mnanitoroka nyinyi. Na hivi ninavyoongea wengine mlishaenda, si ni ukweli? Na wengine tu sio mtaenda huko kwenye mchanga wa upako, wengine mshaenda Sumbawanga kwa ajili ya kwa kina Kamgambile, mnatafuta. Kwa nini? Kwa sababu mna maswali kwenye eneo la kumiliki na kutawala, mmekosa majibu na hamna maarifa ya kiroho. Na wakati mwingine mnaziendea hiyo vita, msijue kwamba hii ni vita. Yesu alipofikiri juu ya kumiliki kuukomboa ulimwengu, shetani anamwambia nisujudie. Na ndio maana kuna ugomvi mkubwa kati ya uchumi na masuala ya ibada. Kuna ugomvi mkubwa sana. Jaribu kuangalia tu watu ambao wameinuka kiuchumi, ambao hawana maarifa kuhusu Mungu. Angalia wanampa nani ibada, wanamtumikia nani. Na wakati mwingine watu wanafikiria kwamba ukiokoka ndio umesaini sasa kitabu cha kuwa na hali mbaya. Kwa hiyo na watu wanazoea hivyo kwamba unajua wokovu bwana, watu waliookoka okoka hali zao zinajulikana. Wanatia huruma. Kwa nini hawa bwana wana Yesu? Hawa watu wa Yesu, Yesu, hawa watu wa Yesu hawa ni watu wa kulialia, sina hiki, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wa Yesu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu nakihitaji, nahitaji utulivu. Bwana asifiwe. Amen. Mwambie jirani yako, mchungaji anahitaji utulivu. Hii kitu tunayoiongea ni kitu ya muhimu sana kwako. Kwa hiyo hakikisha hugawanyi akili yako, tulia. Na wakati mwingine tunakuchunga hapa ukiwa Mkristo, lakini ukitoka hapa unashindwa kuendelea na imani. Na Jumapili niliwaambia hapa kuna watu wanawavuta mashati huko. Wengine mnapoanza biashara, kuna watu wanawaambia acha ujinga wewe, twende tukakuongeze. Wengine mnapoanza kulima, kuna vitu mnafanya na kuna watu wanawavuta shati, sema uliona wapi? Uliona wapi wewe mtu ana Yesu Yesu? Unachanganyikiwa wewe, twende tukakuonyesha huko. Na ukienda kule, shetani anataka umsujudie. Na ukimsujudia, nataka nikwambie atakupa. Lakini vile umemsujudia atakuwa amechukua nafsi yako. Maana ndivyo Yesu alivyosema kwamba itakusaidia nini upate ulimwengu mzima upoteze nafsi yenye thamani. Sasa sisi tunataka tufundishane, nafsi yako usiipoteze, lakini pia uwe na uchumi wa namna gani mzuri. Ndio maana kwa sababu ya uchumi wetu wa Kristo haujakaa vizuri, tukiambiana hapa tunapiga plasta, tunataka tupige rangi humu, tuweke vioo, tupige singboard, tutengeneze pamelemete. Watu wanasema yaani mchungaji huyu sio mchungaji huyu, uchumi wetu. Wengine wanasema mimi ibada hiyo imenikwaza. Ndio maana kuna watu wanakuja kwenye ibada wana amani, wanamaliza ibada wamekwazika. Ukiwauliza mmekwazikia wapi? Wanasema niliposikia kuna mchango wa simendi pale ndio nilipopata makwazo. Kwa hiyo anaondoka kwenye ibada, sio tu amekwazika kwa sababu hataki kutoa, ni kwa sababu uchumi umepinda, umenyongolota. Haleluya! Hivi tungekuwa na pipo 10 hapa zinachimba madini Ipango kule, watu 10 tu wanamiliki migodi kule, alafu wametoa madini kule, wameuza madini kule. Hii kutangaza tangaza gari ya mtumishi, si unashangaa wameleta wenyewe. Hata kuna watu mnanipenda hapa sana, mnataka kunibariki hata nyumba, mnataka kunibariki viwanja, si ni kweli? Wako wapi hivi mnaonipenda hapa, mnataka kunibariki kiwanja nini? Lakini mnasema sasa kiko wapi? Mnasema yani mchungaji huyu angejua mimi nitambariki kiwanja, leteni kiwanja changu, nitambariki gari, lete sasa. Wengine mnavyoona hapa tunasifu Mungu hapa, hatuna vinanda hapa, kichwa kinawauma. Wengine mnavyoangalia hivi vyombo havijakaa vizuri hivi, hatuna booster hapa, hatuna vyombo vya kutosha hapa vinavyotakiwa hapa.
Lakini mtu anasema, yani sasa utafanyaje sasa? Kwa nini unasema nitafanyaje? Ni kwa sababu uchumi. Sasa tusubiri waganga watufundishe? Lazima tuambiane wenyewe. Haleluya. Punga mkono wako juu. Wangapi mnasema uchumi lazima ukae vizuri, tutapambana? Yaani tunamaliza mwaka huu tunapeana mbinu. Halafu yani mwaka huu hapa tunapoanza hii miezi huu na ujao tunafanya tulela. Lakini tukifika Januari, nataka niwaambie hivi, hiyo ni vita, hiyo ni battle to battle, mpaka tuhakikishe uchumi sio tu wa Ifakara, wa nchi hii, wa duniani. Yaani hapa kanisa hili mimi nawaambia tutakuwa na watu wanasafirisha mizigo Dubai, Uchina, Uingereza. Kanisa hili hili hapa. Kwa hiyo wewe huo upako ninauona huko mbele yetu, uanzage kujiposition mapema. Kanisa hili hili tutakuwa na watu wanafanya kazi kwenye taasisi za kimataifa huko, tutakuwa na watu wanatoka hapa wako huko si Marekani, Portugal, Canada. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi sio tu tunalenga kumiliki Ifakara, tunalenga kumiliki na kutawala uchumi wote kama linavyosema neno la Bwana. Sema amina. Na tunataka tuonyeshe ulimwengu kwamba hatuhitaji mlungula, hatuhitaji nini, kwa Yesu pia inawezekana. Haleluya. Sasa unamwona shetani huyu, shetani hana adabu. Ngoja nikusomee uone ile Injili ya Luka 4. Injili ya Luka 4. Tuanzie pale. Injili ya Luka 4. Na nimeanza kuona somo hili lina vita sana. Shetani anajaribu kuchokoza chokoza moyo wangu ili nisiendelee na hii kitu. Nataka nimwambie shetani umeshindwa. Na tarehe 15, tarehe 14 tuna ibada hapa Kabambe ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya mafungo ya siku 40. Na agenda yetu pamoja na agenda zingine, lakini agenda ya uchumi itakuwa agenda kubwa kabisa. Hapa tutapiga yala. Safari hii tutafundishana kutembea mji huu, kuziteka fursa za mji. Safari hii tutafundishana vurugu, tutafundishana kidogo ukorofi. Nataka niwe na vitoto hapa vikorofi korofi. Ukienda huku vipo, ukienda sokoni vipo vikorofi. Unaenda huku watoto wametokezea, ukienda wilayani wametokezea, wakorofi korofi. Tunakaje namna hii kama tuko tu, tupo tu? Haleluya. Ule mstari wa kwanza unaeleza kwamba Yesu hali akijaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 akiwa huko nyikani, akajaribiwa na Ibilisi. Hali kitu. Hata ilipopita siku akaona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, tengeneza mkate, jiwe hili liwe mkate. Yesu akamwambia, hapana, mtu haishi kwa mkate tu, mtu anaishi kwa kila neno. Ile mstari wa 4 anasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Nimemsikia mhubiri mmoja anasema vizuri juu ya huu mstari, hili neno miliki zote za ulimwengu, anasema hakumuonyesha tu vitu katika ujumla wake, ila alimuonyesha mifumo. Haleluya. Mifumo inayosaidia mtu kumiliki na kutawala. Kwa sababu yeye alipoenda kwa Adam na Hawa, hakwenda pale kwa sababu Adam na Hawa hakuwa ameshika madini, hakuwa ameshika ardhi. Alikuwa yeye mtu mmoja tu na yuko mahali pamoja, bustani ya Eden. Lakini ndani yake kulikuwa na uzao utakaotengeneza taifa la China, utakaotengeneza taifa la Marekani, utakaotengeneza taifa la Afrika, utakaotengeneza taifa la Watanzania ndani ya Adam. Ndio maana sisi wote tunaamini ndani ya Adam tulikuwepo. Kwa hiyo shetani aliona mifumo ya wafanya biashara, aliona mifumo ya watawala ndani ya Adam, aliona mifumo yote ya ulimwengu. Mungu amemkabidhi, amempa, na hiyo mifumo ilikuwa kwenye password inayoitwa funguo ya mamlaka. Katika picha ya kiroho ilikuwa inaitwa funguo. Ndio maana unamwona Yesu aliposhuka kuzimu, alimnyang'anya kitu gani shetani? Funguo. Funguo alitoa wapi shetani? Alitoka nayo mbinguni? Hapana. Alipokonya wapi? Alipokonya bustani ya Eden. Ile funguo ilikuwa imeshikilia mifumo. Kwa Mwambia kwa dakika moja nitakupa milki zote za ulimwengu, anamwonyesha mifumo kwamba hii mifumo yote Yesu iko chini yangu. Alafu anasema unajua mimi, shetani huyo shetani jamani, anamwambia unajua mimi nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, iko mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Unamsikia shetani? Basi wewe ukinisujudia, wewe ukinisujudia, wewe ukinisujudia mbele yangu, wewe ukisujudia mbele yangu, yote haya itakuwa yako, nitakupa. Unamwona shetani huyu anamwambia Yesu, atashindwa kukwambia wewe? Wewe nani mpaka asikwambie? Ndio maana wengi hapa mko hapa, mlipotafuta vitu mnavyotaka kuvimiliki, wengine mlipotafuta kazi mlikutana naye, anakwambia unataka kazi, unataka kazi, nisujudie hapa, twende guest mara moja utapata kazi. Unataka kazi hapa, unataka kazi hapa, unataka uongozi hapa, unataka, mlikutana naye. Kwa nini? Yeye anachotaka atakupa hicho unachokitaka, lakini atakupa ukiwa uko chini yake, ukiwa ni mateka wake. Kwa hiyo wewe na hicho ulichonacho, wote nyewe wawili mtakuwa watumwa wake. Na ndio maana leo mkitaka kusema ukweli hapa pamoja na mimi, tutakubaliana kwamba mifumo mingi ya uchumi duniani imeshikwa na huyu jamaa. Ukienda sokoni, mtu mmoja unayeombea duka lako umezungukwa na watu 600 wanaofanya mirungula. Tunaelewana? Unanyang'anyana na wateja na watu waliotoa kafara. Tunaelewana? Ukienda shambani unaombea ardhi, Mungu bariki ardhi yangu, bariki mbegu. Kama umezungukwa na watu wenzako wameenda kwa Kamgambile huko, wameenda kwa Kalungu yeye. Hivi majina yao wanaitwa nani hawa? Tuwaite majina hata siamini, sielewi kama ana majina mazuri. Wameenda huko kwa hao. Kwa hiyo wewe unajikuta unajenga madhabahu, unamtaja Mungu katikati ya giza nene, katikati ya vurugu kubwa. Na madhabahu zote hizo zinazoinuliwa zinapigana na wewe, zinashindana na wewe, zinavurugana na wewe. Baadaye tu unashangaa ulianza kitu mapema, ghafla unasikia uchovu wa hatari, unasikia huwezi kuendelea nacho, unasikia hata ule umakini hunao tena. Ulianza kitu na bidii kubwa, ghafla unaona una uchovu, unaona hicho kitu ukitaki tena, huna sababu. Ulianza kuwa na bidii juu ya shamba, ghafla unajisikia hutaki tena. Ulianza kufanya kwa masomo, kuna wengine hata mli apply masomo na ukapata admission ya kuendelea na chuo, hukuwa tu na sababu za kutosha. Ghafla umepata kama usingizi wa ghafla, unaona kama umechokea hapo njiani. Sikiliza nikwambie, sio tu umechoka, ni kwa sababu kuna vurugu huko. Shetani hataki uvuke huko. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nisujudie nikupe. Sasa Yesu, niliwaambia Jumapili, Yesu alikataa, hakumsujudia. Maana yake ni nini? Kama Yesu hakumsujudia na shetani naye alisema sikupi. Ninyi Wakristo, ndio maana Wakristo mna haso sana, kwa sababu nyinyi Wakristo mna ugomvi na shetani. Au kuna Mkristo hapa ana urafiki na shetani? Kwa sababu wewe huwi Mkristo isipokuwa ulimkanaga siku moja, na ulimkana si tukikuongoza. Sema namkataa shetani na kazi zake zote. Tulikuwekea alama ya msalaba kwamba nitamkataa shetani na kazi zake zote, nitapigana chini ya bendera ya Yesu ni kama shujaa, nitapigana na dhambi, dunia na shetani mpaka mwisho. Yaani wewe ni mgomvi, atakupa? Hawezi kukupa. Kwa hiyo ni lazima ujue mbinu, ujue cha kufanya unapotaka kumiliki na kutawala ukiwa Mkristo. Ujue kuna namna yetu tunayofanya tofauti na wao wanavyofanya, tofauti na dunia inavyofanya, tofauti na wengine wanavyofanya. Sasa ngoja tuanze na Kumbukumbu ya Torati uone. Kumbukumbu ya Torati 8. Kuna namna yetu tunayoifanya. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti wewe. Mbona unasema kama bosi? Sema katika jina la Yesu.
Yaani mbona kama mnaongea kama mko ibadani? Au kwa sababu hamwambii na nabii? Sema katika jina la Yesu, tutatawala na kumiliki na kuongezeka sana. Amen. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8, ukisoma mstari wa 11 unasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi ya kiu iliyokuwa isiyokuwa na maji, uliotolewa maji katika mwamba ule mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili akutendee mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu, ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Wa nini? Ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako, kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi jamani, tukifika Misri tukaliona taifa la Israeli, watu ambao wana ahadi ya Mungu, lakini wako Misri kwa miaka 800, hakuna hata mwenye duka, hakuna hata mwenye kioski, wote wanafanya kazi kama watumwa. Waliosoma wameajiliwa kama watumwa wa Farao, wenye ujuzi wameajiliwa kama watumwa. Yaani anayewapangia cha kuwalipa wao hawako kwenye lile bunge, hawana hata mwakilishi. Sijui kama walikuwa na mwakilishi. Kuna wakati mwingine una mahali watu wanaamua mambo yako, huna mtu wa kukutetea hapo. Wanakaa miaka 400 ni watumwa. Wana akili lakini ziko utumwani. Wana nguvu lakini ziko utumwani. Wana uwezo wa kureason lakini uko utumwani. Hivi ushawahi kuona mtu anasema hivi, yani hapa mimi ingekuwa amri yangu, anaongea ningechonga barabara hapa, yuko utumwani huyu. Ana mambo anatamani kuyafanya lakini yeye hawezi kufanya hayo mambo. Anasema ni mimi hapa, mimi hapa, mimi. Una mambo unayatamani, unasema yangetokea, yangefanyika. Israeli wana miaka 430 wako utumwani. Hawawezi kufanya biashara, hawawezi kumtumikia Mungu, hawawezi, wako utumwani. Sasa angalia, Mungu anawaambia nilipowatoa pale Misri, mnakumbuka shughuli niliyoifanya? Mimi sikuwahi kwenda kwa Farao nimwambie Farao, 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 naomba basi watu hawa, naomba basi. Farao hatoi. Nilienda pale nikamtandika Farao. Unajua Farao alishikilia uchumi wa hawa watu, alishikilia vipawa vya hawa watu, alishikilia uhuru wa hawa watu, hawa watu walikuwa watumwa total, alishikilia mpaka uhai wao. Ndio maana kuna wakati aliua, aliamua, alitoa oda wauawe watoto wa kike, wa kiume, na hakuna mtu alipinga. Kwa nini? Wao ni watumwa, hawawezi kujitetea. Waliuawa tu, uzao wao uliuawa. Walikuwa maskini, hawawezi kujitetea. Walikuwa hawana kitu, hawawezi kujitetea. Mungu akaona hali ile hafurahi nayo, anawatoa warudi nchi ya Kanaani. Sikilizeni watumishi wa Bwana, hakuwatoa Misri kuwapeleka mbinguni. Aliwatoa Misri kuwapeleka wapi? Kanaani. Halafu aliwaambia nataka mkawe matajiri pale, mkawe matajiri ili mniabudu. Tunaelewana? Anawataka waondoke kwenye ule utumwa waende Kanaani, sio mbinguni. Kanaani ni Israeli pale mashariki ya kati. Waende katika nchi yao, waende katika taifa lao, waende mahali ambapo yeye amewaita wakae, alikalishe jina lake pale. Sasa angalia, anawaambia hamkuondoka kirahisi rahisi, hamkuondoka lele mama. Mimi nilipigana na Farao, Niliwapigania, niliwaondoa kwa mkono wenye nguvu, niliwapitisha kule jangwani. Mlikutana na Waamaleki kule, mlikutana na Wamoabu kule, mlikutana na bahari ya Shamu kule, mlikutana na nyoka wenye utisho kule wa moto, mlikutana na kiu kule, mlikuwa na njaa. Niliwapa chakula cha mana ambacho nyinyi hamjui hiyo mana imeshuka kutoka mbinguni. Anasema niliwatendea hayo yote ili mwisho wake niwape mema. Mkifika katika nchi ya Kanaani, msije mkasahau kwamba uchumi wowote mtakaokuwa nao hautokani na nguvu yenu, hautokani na uwezo wenu. Mimi ndio niliyewapa hizo nguvu za kupata huo utajiri mlionao, na sikuwapa bahati mbaya. Niliwapa ili niimarishe agano langu, niliwapa ili mimi nitukuzwe, niliwapa ili agano langu liwe imara. Anasema moyoni msiinuke mkamsahau Mungu, msije mkasema uwezo wa mkono wangu, msije mkasema nguvu nilizo nazo ndio zimenipatia utajiri, bali mtamtukuza Mungu. Sasa angalia njia ya uchumi kama ina madude yote hayo tuliyoyasoma hayo. Unaweza peke yako kutoka kwenye hayo madude? Hivi mmesikia nikiyasoma hapa, anasema mjihadhari. Kwa nini anasema msimsahau Mungu? Aliwatoa katika nyumba ya utumwa. Uchumi wetu na baraka zetu shetani anazing'ang'ania zibaki utumwani. Wakati mwingine mnajua Farao aliwaambia wana wa Israeli, nendeni peke yenu, nendeni peke yenu. Na kuna watu wako hapa wamekuja peke yao kanisani, mifumo yao ya uchumi sio ya Kikristo, mifumo yao ya uchumi, ndio maana hawana muda wa kuombea uchumi wao, hawana muda wa kutoa zaka, hawana muda wa kutoa malimbuko, hawana muda wa kumshukuru Bwana, kwa sababu mifumo ya uchumi wao sio ya Kikristo. Wametoka wao tu, uchumi wao wameuacha kwa shetani. Anasema hapana, mkiondoka Misri msiache kitu, tokeni na mali zenu, tokeni na kila kitu, kwa sababu mimi nataka mniabudu katika hizo. Lakini hapo njiani, wakati mnaenda Kanaani, anasema hapo njiani kuna nyoka za moto, kuna jangwa, kuna bahari ya Shamu, kuna Waamaleki, kuna ukuta wa Yeriko, kuna vitu vingi vinazuia hapo, ambapo bila nguvu za Mungu hauwezi kuvuka hapo, hauwezi kushinda hapo, hauwezi kufika Kanaani hapo. Na kuna watu wengi, sio kwamba mmekaa hapa nyinyi hamna vitu mnavyofanya, sio mmekaa hapa nyinyi hamna mawazo, wala msije mkafikiria mimi nawaambia hamna kitu mnachofanya. Lakini wengine saa hii mko jangwani. Saa hii wengine mna vyeti vizuri lakini viko jangwani. Saa hii wengine mna mawazo mazuri lakini yako jangwani, mmeshakata tamaa. Saa hii wengine mna vitu, mna vision nzuri ndani yenu lakini mnajikuta mko njiani. Waamaleki wamewasimamia pale, wanasema hapiti mtu hapa, mko Refidimu, mmesimama pale, hakuna namna mnaweza mkapita pale. Kwa nini? Kwa sababu hamna mbinu, hamuelewi kwamba mnavukaje pale. Sasa mimi leo nataka nikwambie, nikupe tatu tu, mbinu tatu tu za kukusaidia kupigana katika vita hii ya uchumi. Mbinu tatu peke yake. Na hizo mbinu tunazisoma zipo. Mbinu tatu. Mbinu tatu za kupigana kwenye vita ya uchumi ili ufike kwenye hatima ya kumiliki na kutawala. Mbinu tatu. Na nitaziita hizo mbinu majina magumu. Mbinu ya kwanza inayokusaidia kupigana ili kuvuka inaitwa upanga wa Yoshua. Upanga. Hebu sema upanga wa Yoshua. Nazungumzia upanga, sijasema kisu wala jembe wala sime, upanga. Hebu sema upanga wa Yoshua. Upanga wa Yoshua kwenye kitabu cha Kutoka 17 ulikuwa unafanya shughuli gani? Wangapi wanakumbuka? Kutoka 17 mstari wa 13, soma uone upanga wa Yoshua ulikuwa unashughulika na nini. Kutoka 17:13. 17:13.
Biblia inasema hivi, Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa kitu gani? Aliwaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa mapanga. Sasa Waamaleki ni kina nani hawa? Waamaleki ni wale waliosimama kwenye njia ya safari ya Israeli wanapoelekea katika kumiliki na kutawala pale Kanaani. Waamaleki hawajasimama kusalimiana na Israeli. Waamaleki hawajasimama kuwapa tano wa Israeli. Waamaleki wametoa upanga na hawatanii, wanakata taifa lote lisiende Kanaani. Sikiliza nikwambie, unayenisikia hapa, kuna watu kwenye maisha yako hawatanii. Hawatanii, wanaloga, wananuiza, wanakusemea vibaya, wanakuvuruga. Kila wakipata nafasi mbele ya bosi wako wanahakikisha umeharibikiwa. Wakipata nafasi ya kuwa karibu na mume wako wanahakikisha wamekuchafua. Hao ni Waamaleki, wameinuka kinyume chako, wako kwenye njia yako. Ukiingia tu mahali unataka frame, ukitoa mguu wako wamefika kwa bosi, wanasema huyo usimpangishi, halipagi, hana akili, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Waamaleki. Ukitoa mguu wako hapo, ulikuwa unaomba kazi, wanakwambia huyo aliyeomba kazi achana naye, ana ugomvi, ana shida ya ndoa, ana hiki, ana hiki. Ukijaribu kusimama hapa, unataka kwenda kupanga hata nyumba, wanakwambia msimpe, halipagi pango. Kuna watu wamesimamaga mbele yako, wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha haufiki. Mwingine tu alitakiwa kukusainia karatasi moja uhame, amekugomea. Hajasimama kama bosi, amesimama kama Mmaleki. Anasimama kukwamisha ile hatima yako, anakuzuia. Unapitaje hapo? Hapo unahitaji mbinu, na mbinu moja ndio nimekwambia, upanga wa Yoshua. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie una upanga wewe. Mwambie na upanga wako una makali. Na wale watu wanatumia upanga. Sasa leo unaweza usione upanga, watu wameshika, kila mtu ana upanga. Lakini Biblia inatuambiaje? Neno la Bwana ni nini? Ni upanga ukatao kuwili, uwao wote. Neno la Bwana. Kwa sababu vita ya kiroho inatumia maneno. Wale wanaokuvuruga wanasema, wale wanaokuvuruga wanasema maneno yaliyo kama upanga, yaliyo kama mkuki. Kuna watu wako hapo ulisikiaga neno moja tu likafanya shwa, uolewi tena. Watu tu walisema, ulisikia tu neno ukasema kama ni hivi siolewi tena. Ulisikiaga neno tu shwa, ndoa ikafia hapo hapo. Mtu alikwambiaga neno tu akakuchinja kwenye ndoa, akakuchinja kwenye biashara, akakuchinja. Alisema neno tu ukaacha kufanya ulichokuwa unafanya. Kwa nini? Ulikuwa wewe huna upanga ndani yako, ulikuwa huna neno la kunyamazisha hicho kilichosemwa. Daudi aliwahi kuambiwa neno kwamba Daudi utakufa wewe, Daudi wewe utakufa. Daudi akasema hata mimi ninao upanga, sitakufa bali nitaishi, nisimulie matendo makuu ya Bwana. Yaani wewe mtu anakwambia utafukuzwa kazi, wewe unasema hata kama nikifukuzwa kazi hamna shida. Wewe eti na, sawa tu. Sio Wakristo sisi tukoje? Mtu anakwambia hapa Ifakara hautajenga, anasigina na mguu, hapa tutaona, anakuvalia kibwebwe. Nakwambia utaachika, unaingia ndani unalia. Wewe. Mtu anakusemea maneno yanayokuonyesha anakuwekea mpaka, anakuzuia kuendelea, alafu wewe unanyamaza tu. Mimi kuna mtu mmoja aliniambiaga wewe utakuwa wewe, nakwambia wewe utapita tu. Nikamwambia wewe sio kirahisi hivyo, nipo nipo. Bwana asifiwe. Piga makofi ya kueleweka. Mtu anakusemea maneno yanayokuonyesha hautafanikiwa, yanayokuonyesha hautainuka. Kama basi wewe huna neno, kimbia hata fasta kwa mchungaji wako, mwambie mchungaji, nimepigwa mishale hapa, nichomolee haya maneno. Mtu anakwambia la, hata kama ni lecturer wako chuoni, anakwambia wewe ninavyokuona. Kuna jamaa fulani walikuwa wanasoma, unajua kuna malecturer wanauzi wanasoma pale SUA.
Lecturer akaingia kwenye hiyo faculty, amewaona wako walikuwa si 200 na ngapi. Akasema, nyinyi ndio mnasoma hii kitu. Akasema, hapa naona labda watatoboa watano tu. Hapa labda watano tu. Nyie wote nyie mkajua huku ni kuja kucheza sindimba. Hapa anawatishia. Mmoja alikuwa wa kiroho akatoka pale akaanza maombi. Akasema haiwezekani, mimi nitatoboa na nawaombea hao wenzangu wote. Wewe unakubali vipi maneno yanayokukatisha tamaa ya na unajua wakati mwingine sio lazima yasemwe na shetani mwenye mapembe. Yanaweza akasemwa hata na baba yako, yanaweza akasemwa hata na mama yako, yanaweza akasemwa hata na rafiki yako. Anasema kukuvuruga kuendelea mbele. Anakwambia nini kilimo, nini biashara, nini hii haiwezekanagi. Na nikwambie wako Waamaleki. Hawa Waamaleki hawahitaji story, wanahitaji upanga wa neno. Wao wakisema umelaniwa, wewe waambie nimebarikiwa kwa jina la Yesu. Wao wakisema hautafanikiwa, wewe sema nitafanikiwa in the mighty name of Jesus. Wao wakisema wewe ni dhaifu, waambie mimi nina nguvu kwa jina la Yesu. Wao wakisema wewe hufai, waambie mimi ninafaa mara 10 ya wale wasiookoka. Haleluya. Wewe unakubali vipi eti wanakupima tu kwenye vipimo vyao vya hila, na unajua wamekaa kwa hila, wanasema tumekubaliana wewe hauna akili hapo ofisini, wewe tunakushusha cheo. Alafu na wewe unaenda unalia ukilia usema naona labda itakuwa kweli sina akili. Wewe watu wanakaa kwenye una mume wako unayempenda, alafu anakaa wanajadiliana ndugu, wanasema tumegundua tu, yani wameamua tu kuzusha kwamba mwanamke yule hana akili, bichwa lake nene. Yani wanaliona siku hiyo. Wakati wa ndoa hawakuliona, wakati unavaa mashela hawakuona, wakati unatumia hela zile hawakuona, lakini saa hii ndio wameamua tu kwamba huyu hana akili, bichwa lake nene, huyu tuta. Wewe mambo sio rahisi hivyo. Na wewe kataa, kwa sababu unalo neno. Na kama hauna neno, manake huna upanga wewe. Na hapo ndio penye bidii ya kulisoma neno la Bwana kama ahadi, ya kulisoma neno la Bwana kama chakula. Haleluya! Silaha ya kwanza ni neno lililo upanga, kwa sababu ndani ya neno lake Mungu mna ahadi zetu. Ndio maana alimwambia shetani, mtu haishi kwa mkate tu, anaishi kwa kila neno, anaishi kwa kila neno. Haleluya! Ndio maana alimwambia imeandikwa, imenenwa, msujudie Mungu peke yake. Wakikutishia kwamba wewe utakuwa maskini, usikubali ukaenda ukajifungia unalia. Sema hapana, mimi nina fedha nyingi. Hapana, mimi nitainuka. Na unajua usijisemee neno pia kibwege, kwa sababu kuna watu wanajisemea neno kibwege kibwege. Sijui ni neno zuri kibwege. Unaamini tu Bwana ana nguvu, Bwana ana nguvu, afu unarudi kulala. Bwana ana nguvu, unarudi unalala. Bwana ana nguvu, unaangalia TV. Bwana ana uweza, unaangalia. Ukisema Bwana ana nguvu za kumiliki na kutawala, umetoka na vitumbua vyako. Bwana ana nguvu, umetoka na vitenge vyako. Bwana ana nguvu, unalima bustani. Bwana ana nguvu, una kakitu unafanya. Na kwa nini unataka kuziona nguvu za Bwana katika kile kitu unachokifanya? Na mimi nataka niwaambie, huu ni ulimwengu. Twendeni tukamdhihirishie Mungu kwamba tumeamua right now, tumeamua katika majira haya. Unajua, ukisoma hapo mahali nilipokusomea hapo, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kile kitabu cha Kutoka 17, unaona hawa wana wa Israeli wamefika mkutano wote, wamefika mahali panaitwa Refidimu. Na walipofika hapo wamekosa vitu, wamekosa maji. Na walipokosa maji wakaanza kunungunika. Ule ule wakati wananungunika, Waamaleki nao wametokea. Kwa sababu shetani anajua anakuataki wakati moyo wako hauna neno, moyo wako umejaa manunguniko. Kuna watu ni mabingwa wa kunungunika. Ananungunikia mume, ananungunikia ukoo alikozaliwa, alikoolewa, ananungunikia kabila lake. Yaani mimi sijui makosa gani mpaka nikazaliwa Mkaguru. Kwani sikuwa hata Mchaga jamani? Yaani la, kwani sikutokea hata mkoa wa Arusha yani? Yaani kuna mtu ana manunguniko tu. Anasema hivi, mimi kwa nini hata sikuolewaga? Yaani kuna mtu hata yuko hapa anaangalia waume za watu. Kwani sikuolewa na yule mwenye hali ya yule? Kwa nini yani hata sikupataga yule mwenye jipu? Kwa nini yani mimi jamani? Ana manunguniko tu. Anamalizia kunungunikia mke na familia na watoto, anaanza kunungunikia serikali. Unajua mimi ni maskini kwa sababu hii serikali hata hainioni. Serikali jamani, hakunaga serikali itakuletea hela, haipo. Unajua hii serikali sera zake Ananungunika, anamaliza, ananungunikia na Trump. Unajua Trump anamaliza, anaanza kunungunikia wizara ya elimu. Yes, hiyo ni mwalimu. Anaenda shule huko ananungunika. Yaani sisi wengine ni wakugombana na chaki. Hata kazi yake yenyewe haipendi. Tunagombana tu na chaki hapa, tunasukuma sukuma maisha. Anamaliza, unajua sisi wengine wasusi, hata vidole vyangu vinasugu. Ananungunika tu. Sisi wengine wakulima, shida tupu, jua limetoka, bei zimeshuka. Ni manunguniko tu. Sisi wengine tumekopwa, sisi wengine vinyozi, sisi wengine bodaboda ni shida, jua letu mvua yetu. Manunguniko. Na wakati anaponungunika anaua uwezo wake, anaua uwezo wake wa kusonga mbele, kwa sababu mtu yoyote anayenungunika amehamisha wajibu aliotakiwa kufanya, anamhamishia mtu mwingine. Wewe endelea kunungunika uone. Unasikia, mimi baba angenisomesha nisingekuwa hapa. Sasa ungekuwa mimi mwenzako nishagaacha manunguniko, kwa sababu mimi nilifaulu vipaji maalum. Alafu hela ya kuhonga ili nisiende shule nilipewa mwenyewe, ili baba asije akasema sidaiwi. Nilipewa mwenyewe nikapeleka, ilikuwa 80,000 wakati huo, hela nyingi. Na nilifaulu vipaji maalum. Shule yetu yote nilifaulu peke yangu. Na kuna dogo mmoja akachukua jina langu akaenda kusoma kwa jina langu. Angekutana na Magufuli amtumbue, lakini bahati mbaya na yeye kwa sababu akili hazikuwa zake hakufaulu aendelee. Sasa hivi utanungunika mpaka lini mpendwa wangu? Mwangalie jirani yako, mwambie hivi haya manunguniko yamekusaidiaje? Watoto wamenisahau, mama amenisahau, baba mimi, sisi wengine. Wewe hakuna mtu atakukumbuka. Wewe simama na Bwana, haleluya. Wewe hakikisha unasonga, usiharibu, usijifanyie tochali kwenye uwezo ulionao. Acha manunguniko. Waamaleki walitokea wakati ule ule wananungunika, Waamaleki wamekuja. Mbinu ya kwanza ni upanga wa nani? Utafute. Yesu aliwaambiaga wanafunzi wake kwamba jamani, kumekucha. Aliye na nguo sasa auze akanunue nini? Panga. Aliye na panga moja aongeze panga ya pili. Yesu alikuwa anamaanisha huko tunakoelekea, wale wenye neno lenye nguvu ndo watakaotawala, wenye hoja zenye mashiko ndo watakaotawala. Na hoja zetu sisi zinajengwa ulimwengu wa roho kwanza kwa neno, halafu ndio tunakuja. Hivi unajua unapoyaendea malango ya biashara ya Ifakara, nenda kwa hoja kwanza. Unalijua jina Ifakara maana yake mpaka uwe na hela? Unaijua maana ya Katindiuka mpaka uwe na hela? Unajua nini maana ya Mashimoni? Unajua aliyeita kwa mara ya kwanza alikuwa anamaanisha nini? Inawezekana wanaotakiwa kufanikiwa Ifakara ni watu wanaokubaliana na miungu ya Ifakara. Wewe umemkana shetani, halafu hauna hoja, hauna maombi yanayojua kwamba kuna misingi ya Ifakara, kuna misingi ya kina Chisongela, kuna misingi ya jina lenu, ya ukoo wenu. Wewe unataka ufanikiwe kirahisi tu. Lazima uwe na nguvu. Wenzako wana maneno yalishafunga uchumi. Wewe unasema nikiwa tu na hela. Sasa una hela tu. Niliwaambiaga hela kabla haijawa mfukoni inakuwa madhabahuni kwanza, inakuwa ulimwengu wa roho kwanza. Ikiwa mfukoni tu haiko hai, inaweza ikakufia. Na ndio maana maumivu mamoja wapo tulionayo hapa, wapendwa wangu, tuliwahi kuaga na hela nyingi alafu zimeharibika, na saa hii tuna uchovu. Ndio maana tukiulizwa tulishafanya vitu vingi vingi. Ukiulizwa biashara ya kuku, niulize mimi, nilishagafuga zikafa. Sungula njoo hapa nitakupa majibu. Njiwa sema mimi kiboko nilikuwaga na njiwa 40 zimeisha. Nguruwe sema nguruwe. Nguruwe anakula tani 6 mpaka tuulize sisi. Magari unasema wewe bora utongeongea magari, unajua ile wengine wanasema ile si gari lina handbrake ikianguka nini, ikitoka si gearbox. Yani wewe unatafuta vichomi, unatafuta heka heka, unatafuta matatizo. Sema amen. Sema amen. Utaacha manunguniko, utasimama kwa neno la Bwana. Na unajua manunguniko wakati mwingine unalaumu watu, hata una na manguvu hivyo unalaumu watu.
Yaani fulani una manguvu kabisa wakati unaenda kulala. Yaani fulani saa 6 wenzako wanafanya kazi, wewe yaani bwana mimi sasa mimi nitaenda wapi fulani wewe? Unajua sasa mimi yani yule mwanaume alinidanganya, kwa hiyo alisemaga atanipa mtaji. Kwa hiyo umekaa tu unausubiria huo mtaji. Nasubiria mtaji mwaka, nasubiria yani alisema tu ukiona simu yake mtaji ndio umekuja, nasubiria. Unasubiria mtaji. Mtaji unao wewe, nenda hata hapo fagie, nenda tafuta mahali, sema mimi nataka nifagie hapa, mtakuwa mnanipa hela yoyote tu. Wewe ukiona kama hatuelewi hata hapa kanisani, wewe tukuone tu kesho unasema nitakuwa nafagia, unamfuata mhasibu unamsumbua. Sema mtaona tu namna yote ya kunifanyia, lakini nyie mnafagia siku moja, mimi nitakuwa nafagia mara mbili kwa wiki. Sasa nyie wenyewe mtaona natafuta mtaji. Unajua kuna mimi nitakuwa tu napanda maua tu hapa, tunakuta ameshapandwa. Unasema sasa mimi yani nimeona tu ndo kipawa changu, nyie wenyewe mtaona cha kufanya. Unakaa unasema nasubiria zije zenyewe, zitatokea wapi? Ndio maana niliwaambia ongezeni fujo, ongezeni bidii, ongezeni vurugu. Mwingine amekaa unasikia, yaani wewe mchungaji hujui tu, na kipaji mimi cha kusuka mimi, ila sema siku hizi sijisikii. Sio ujisikii, sio ujisikii. Nataka nikwambie sio ujisikii, nguvu za giza zimekuharibia. Unasikia mimi nikwaga na shona, mimi nikikaa kwenye cherehani nkrr, nkrr, nkrr. Yaani hii mishono yote ndo naijua, lakini siku hizi yani nikijiona naona kama vimenipita na wakati. Kuna kitu kimekuharibia. Sema amina. Sema amina. Mbinu ya pili, tunaambiana mbinu tatu tu alafu tunaomba. Mbinu ya pili ni fimbo ya Musa. Tuna upanga wa Yoshua, alafu tuna fimbo ya Musa. Hebu sema fimbo ya Musa. Fimbo ya Musa. Unajua wakati vita hii inapangwa, hawa jamaa wanakubaliana kwamba wewe bwana chukua panga lina ukali, nenda. Mimi nachukua fimbo. Wakati huyu anaenda kupigana, huyu anaenda mlimani kuomba. Fimbo ya Musa hii inatafsiriwa kama nafasi ya kuombea kwa bidii kitu unachofanya. Hapa nataka niongee kwa mkazo na kwa msisitizo. Moja ya uzembe tulionao Wakristo, hatuombei mambo yetu. Yaani sisi ni Wakristo jina, hatuombei vitu vyetu. Nataka nisisitize tena, hatuombi kwa ajili ya vitu vyetu. Tunapataga maombi tukija ibadani tu, lakini huko hatuombei. Hakuna mtu unamkuta yuko bize na kiduka chake anaomba saa 9. Yaani wewe tena nani waambie kitu, usiombe kificho, wajue kwamba unaomba. Hivi tunaelewana? Hata kama wateja wako nje, waambie subiri kidogo, bado nina maombi. Omba. Hivi niwaulize swali, wale wanaowashaga vya kuwasha dukani mnavisikiaga hamvisikiagi? Wanataka mjue kwamba hamjaja pale bure, vile vimewaleta, mnaendaga mwendi. Sasa nyinyi kwa nini hamuombi? Omba. Wakati mwingine tunasema hatujaona Mungu kwa sababu hatujaomba, hatujatumia silaha vizuri ya maombi. Tuna mfano hapa, Musa alipokuwa mlimani akinyanyua fimbo hivi, Waamaleki wanapigwa, wanauawa kule. Mungu anasubiri uombee biashara yako, uombee. Nenda kwenye banda lako la kuku, omba. Omba kabisa, na usiombe kwa kutania, kwa sababu wewe huoni banda la kuku, unayaona malengo yako. Wewe huoni lile duka, unaona malengo yako. Labda ndani ya duka kuna kusomesha watoto, kuna kujenga nyumba, kuna nini, kuna viwanda, sijui kuna vitu gani hapo unavikusudia vije vitokee baadaye. Viombee vile, vitaje mbele za Bwana. Jiwekee nidhamu, kama ni kila siku omba. Nenda kazunguke. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea hii biashara, naombea ardhi hii, naombea mtaa huu, malango ya wateja kutoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, waje hapa kwa jina la Yesu, walete fedha, na kataa wasikope. Mungu lete hela keshi hapa. Mungu nakataa hasara, na waombea. Omba. Wewe una gunia la mkaa tu umekaa nalo, unasema watakuja tu, watakuja kutoka wapi? Omba.
Unaweza ukaomba mpaka wakati mwingine unaweza ukashangaa una bidhaa ile ile, watu wanapata tatizo, wanakuvuka wewe, wanaenda kuchukua mahali pengine. Inawezekana wewe umechangia, halafu wanaenda kuchukua mahali pengine. Unaweza ukakasirika bure, lakini haujaomba. Kuna watu mna biashara, wakipita wanaona duka limefungwa, lakini umelifungua. Kuna watu mna vitu mnafanya, wakiangalia hivi hawaoni. Unaanzisha tuition, wakipita wanaona hamna tuition. Omba, jifunze kuombea. Omba kwa mzigo, usiombe kwa kutania tania. Omba kwa mzigo, ombea hiyo biashara. Na hapo Wakristo wengi hatuombi. Ukiita mtumishi amekuombea siku moja, hey, mwaka mpaka mwaka ujao. Aliomba baba hapa, alikuja akaomba. Ni sawa, sisi tutaomba, lakini wewe omba kila siku. Ombea. Ile ni biashara yako. Kwa nini uombi? Wenzako wanawanga na hizo biashara kila siku. Kwa nini wewe uombi? Unajiamini nini kwa mfano? Au mwanga? Haleluya. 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 Wengine wanasema mimi sasa mimi hata kuomba kwenyewe hujui. Nani hajui kuomba? Kuna mtu hajui kuomba? Wangapi wanasema sasa tutaomba? Wangapi wanasema yani mimi naenda kuanza leo leo, nikienda tu naanza omba. Unajua, onyesha kwamba wewe unamtegemea Mungu. Onyesha. Ukienda ofisini kwako usiende tu madam kiti kipo kinazunguka nki. Omba. Hivi nyinyi mnajua hata mimi nikija kazini kwangu hapa naomba. Hapa si ndio kwangu? Naomba. Nikiingia hapa napiga magoti kwenye kile kiti nakiombea. Naombea hii madhabahu. Naombea kile kiti. Watu wanaokuja, Mungu nipe hekima ya kuamua. Wasije wakaja wakanitega nikategeka. Ninajiombea. Omba. Kwa sababu haujui saa ngapi kupitia kitu unachofanya utavurugwa. Haujui saa ngapi shetani atakupangia uharibifu. Haujui saa ngapi Waamaleki wanatokea kuchinja ulicho nacho. Kama umeomba, hata akija mtu na hila, una stamina, una nguvu ya kiroho. Wewe hujawahi kushangaa, hujaomba, uombi, mtu anakuja nyumbani kwako, hujamuita, anakuja kukuvuruga. Yaani umeamka una amani, una furaha, anakuja mtu hodi, mamsemwa, karibu. Yaani sisi huko leo, hujamuuliza, hukuwa na mpango naye, anakwambia hivi mume wako umemuona leo? Nilipita pale nimemkuta anakunywa chai na yule binti fulani. Sasa wewe kwa akili za kawaida, kwa hiyo asinywe naye chai sasa. Unasema kweli, yani nilivyoona tena sasa wanavyokunywa, yani naona kabisa wanakunywa, yani nilikuwa naona kama anamwekea na sukari. Ila sema tu shogangu nakwambia, mashoga namna hiyo kaa nao mbali, omba, focus kwenye mambo yako. Anakuja na kuvuruga, unaona biashara haina maana, unajifungia na mlango, unaanza kulia hey, hey. Jiombee. Omba Mungu. Ombea shamba lako, ombea biashara yako, ombea mifugo yako, iombee kila siku. Hakikisha umeomba. Ndio Musa alienda mlimani akaomba. Aliomba, hakuacha mpaka alipoona Waamaleki wamepigwa. Silaha ya tatu na ya mwisho, jenga madhabahu ya Mungu. Kwenye kila kitu unachofanya kwenye masuala ya kumiliki na kutawala, jifunze kujenga madhabahu ya nani? Ya Mungu. Sasa ninarudia hapa kwa lugha nyepesi na natamani ushike hii. Nataka niwaambie hapa tulivyo sisi leo, kila watu hapa, ukiacha hii madhabahu tunayoiabudu hapa, kila watu wana madhabahu zao. Kila kona, kila familia na kila mtaa na kila eneo lina madhabahu. Na tukisema juu ya madhabahu, watu wengine sio wanafikiriaga madhabahu ni nini. Madhabahu ni eneo lolote linalofanyika vitu vitatu. Eneo lolote, iwe ni mti, iwe ni njia, iwe ni hapa, iwe ni wapi, ni eneo lolote linalofanyika vitu vingapi? Mnajua hapa madhabahuni tunafanya vitu vitatu. Hapa madhabahuni tunafanya ibada. Hapa tuna matendo ya ibada, yanaweza kuwa yana sifa, yana maombi, tunafanya ibada.
Tendo la pili, hapa madhabahuni tunatoa sadaka. Hapa madhabahuni tunatoa sadaka. Jambo la tatu, hapa madhabahuni kuna kuhani anayesimama kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo kwa njia hiyo hapa madhabahuni tunakutana na Mungu. Kwa hiyo hata ukikuta kwenye njia panda ya kuingia nyumbani kwako watu wamekupasulia mayai au wamepasua mlangoni au kwenye njia au kwenye duka lako, usiseme mayai tu. Hata mimi nayakutaga nasemaga mayai tu, lakini sisemi mayai tu. Naingia kwenye maombi kwa sababu najua hii ni madhabahu imepandishwa. Kwa sababu hakuna mtu atadondosha yai lake bila maneno aliyofundishwa. Akishadondosha kwa yale maneno, manake anafanya liturujia, ni utaratibu tayari. Akishafanya hivyo, manake yupo aliyemwelekeza, huyo ni kuhani wake tayari. Kwa hiyo hiyo ni madhabahu, na imelenga nini? Maneno aliyosema anajua yeye, amepanda vitu gani anajua yeye. Kwa wewe unashangaa kwenye ule mtaa, ghafla unajisikia kuhamahama, ghafla unajisikia hupatakitaki, ghafla unajisikia hapa ofisini sipataki tena. Kumbe kuna watu wameinua madhabahu inapingana na wewe. Ndio maana Musa baada ya hii vita unamwona anamjengea Bwana madhabahu. Ngoja nikusomee uone. Na uone kwenye madhabahu kitu kilichotokea. Mstari wa 15 unasema, Musa akamjengea Bwana madhabahu, akaita jina lake Jehova Nisi, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Waamaleki kizazi baada ya kizazi. Tunaelewana? Vita sio ya Musa tena, vita sio ya Israeli tena. Alipojenga madhabahu ya Bwana, vita ni ya Bwana. Watu wengi sana katika mapigano yetu ya kumiliki na kutawala, vita ile hatujampa Bwana. Kwa nini hatujampa Bwana? Hatujamjengea madhabahu. Na kumjengea madhabahu, ndugu yangu, sio kunena kwa lugha, sio kuchanganyikiwa. Kumjengea Mungu madhabahu ni kanuni unatakiwa uzifuate ili Mungu awe Mungu wako. Unamjengea Mungu madhabahu kwa sadaka yako, kwa zaka yako, kwa malimbuko yako, kwa kuzifuata zile kanuni ambazo Mungu anataka uzifuate. Na ukifanya vile, Mungu atatoa tamko juu ya biashara yako, atatoa tamko juu ya watoto wako, atatoa tamko juu ya uzao wako. Nilishawaambia hapo umuhimu hata wa kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wako, kutoa sadaka kwa ajili ya wazaliwa wako wa kwanza, kwa sababu hauna kitu chako wewe ambacho hakiko vitani, aidha na watu unaoamini au na watu usiowaamini. Ndio maana kwenye uchumi, mimi nawaambiaga kwenye uchumi pia, sasa hii sio sentensi nzuri, lakini iko kibibilia. Kwenye masuala ya kumiliki na kutawala, wakati mwingine hakuna undugu. Mmenisikia? Niangalieni. Niangalieni mimi. Wakati mwingine kwenye masuala ya kumiliki na kutawala hakuna undugu. Ndio maana mimba moja ya vitoto viwili iliyokuwa tumboni kwa Rebeka, sawa na ile kitabu cha Mwanzo 25, zile mimba zilipigania tumboni. Biblia inasema yule mama alipouliza, wanaopigana huko tumboni kwangu ni kina nani na mimi nina mimba? Mungu alimwambiaje? Sio mimba hizo, ni mataifa mawili yanapigana. Yanakuwaje mataifa? Haliwi taifa kama halina mahali inapomiliki. Haliwi taifa kama halina mipaka halali. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya kiumiliki na kutawala. Wanapigania tumboni. Kwa nini wanapigana? Ni kwa sababu wao kimwili ni ndugu, lakini kiroho kila mtu ana hamsini zake, kila mtu ana namna yake. Ndio maana kuna watu wanashangaga wameoana wawili wanapigana vita ya uchumi. Anashangaa yuko na kaka yake na dada yake na mama yake wanapigana vita ya uchumi, wanaombeana mabaya. Kitu gani? Kwenye uchumi ni jambo la kiroho, na kiroho sisi sio ndugu. Unatakiwa kusimama na Mungu kwa uaminifu, kuhakikisha ile nafasi ya kwako uliyopewa na Mungu unailinda kwa maombi. Ile heshima ambayo Mungu alikupa, kipawa alikupa, kazi alikupa, biashara alikupa, unailinda kwa maombi, kwa gharama. Mwangalie jirani yako, mwambie unaombaga wewe? Ukisikia anaomba hapo vimemfika hapa.
Na maombi yenyewe ni yale ya kuchachawa yale. Baba, katika mimi sinawajua hata mnaniitaga, vimefika hapa. Lakini umsikie kabisa, baba sasa nafungua duka, biashara yangu ndio iko kwenye chati, njoo tupige fire hapa. Shubutu yako hakuiti. Vimeporomoka, baba njoo. Baba njoo. Haleluya. Mimi nawafundisha omba. Omba hata wakati unaona mambo yako shwari, ndio uongeze maombi. Omba hata wakati unaona unachanua, ndio uongeze maombi. Omba hata wakati unaona tumbo lako halina shida, unashika mimba kwa wakati, ndio uongeze maombi. Omba hata wakati unaona biashara ndio inapanda, kwa sababu Biblia inasema kwa kadri utakavyoona uko salama, ndivyo uharibifu unaweza ukaja kwa ghafla. Kuna watu wengine mambo yakiinuka wana relax na ibada wanapunguza, wanadumba mtaani. Yaani sasa hivi mambo yangu, usidumbe, ndio uongeze maombi. Haleluya. Ndio uendelee kumwambia Bwana. Ukiona unapandishwa cheo, ndio uendelee kuomba. Ukiona wanakuinua, ndio uendelee kuomba. Ukiona wanakusifia, ndio uendelee kuomba. Ukiona mambo yako yananyoka, omba, ombea vitu vyako. Hivi mtakuwa tayari kuviombea kwenye ibada hii? Nataka uombee mambo yako leo. Ombea mambo yako ya kiuchumi. Una ndoto zako zimeishia njiani, una vitu vyako havijatokea, una vitu vyako vinaenda vibaya. Omba. Na ukiona kuna watu hutaki wasikie, hata omba kwa sauti ya chini, lakini omba, mwambie Mungu. Simama kwa miguu yako. Nimesema upanga wa Yoshua na nimeufafanua. Neno la Mungu liwemo kifuani mwako. Unapofanya jambo lolote, fanya kwa neno. Biblia inasema ikiwa nini nini, fanyeni yote katika jina la Bwana. Fanya kwa neno la Mungu. Lakini pia hakikisha unainua fimbo, ile mamlaka. Omba, ombea vitu vyako. Lakini hakikisha unainua madhabahu ya Bwana. Mwambie Mungu, kwa mali hii nitakutumikia. Mwambie Mungu, kwa duka hili nitakutumikia. Mwambie Mungu, nitakutolea dhabihu, nitakutolea sadaka kwa uaminifu. Mwambie Mungu, nitakupa sadaka. Wewe ni Mungu ninayekupenda. Ombea vitu vyako. Sasa unavyo vitu unavijua vya kwako. Una biashara zingine zimesimama, una vitu vingine vimesimama, umekutana na Waamaleki njiani. Leo nataka uombee mambo yako. Lakini kabla hujaombea, tutaanza kwa toba. Inawezekana unajua kuna mahali hukuwa mwaminifu, hukutoa zaka, hukutoa malimbuko, hukufanya vitu inavyotakiwa, na ndio maana shetani amepata nafasi. Funika macho yako na inua mkono wako juu. Kanisa, inua mkono wako juu. Wote tutaingia kwenye haya maombi ya toba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba unisamehe. Ulisema katika neno lako kwamba tukamiliki na kutawala, na mimi sikuwa mwaminifu kulifuata neno lako kwenye kumiliki na kutawala. Sikufuata kanuni yako kwenye kumiliki na kutawala. Leo ninakuja kwako Yesu, naomba unisamehe. Ninaleta maisha yangu, naleta uchumi wangu. Kabla sijaomba kwa ajili ya uchumi wangu, ninakusihi Bwana, kumbuka maisha yangu, kumbuka uchumi wangu. Ninatubu kwako, Ninatubu kwako, Ninaomba unisamehe.
Ninatubu kwako. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe.
Mimi na uzao wangu, mimi na mali zangu, na chochote nilicho nacho ambacho sikuwa mwaminifu katika hicho, ninaomba toba kwako.
Mimi na uzao wangu. Mimi na mali zangu. Nilicho nacho. Kuwa mwaminifu katika hicho. Ninaomba toba kwako.
Damu yako Yesu initakase, inioshe katika jina la Yesu.
Damu yako Yesu initakase, inioshe Katika jina la Yesu.
Weka mkono wako kifuani, shusha mkono wako. Tafakari ile nafasi ambayo Mungu amekupa ya kumiliki na kutawala. Angalia ile vita inayopita kwenye vitu ulivyo navyo. Angalia zile hasara unazokutana nazo. Angalia ile shida yote unaokutana nayo. Angalia ile vita ambayo hata mwenyewe unajua ina picha ya kiroho. Angalia namna ambavyo unapoteza vitu. Angalia namna ambavyo kuna upotevu ambao hauelewi unatokea kona gani. Na mimi ninaona namna ambavyo shetani amekutesa. Wengine ni fedha zao zinapotea, hawajui nani ana. Wengine kila akifanya hiki haoni mabadiliko. Na saa hii unayo nafasi. Wengine ni kuona uharibifu kila siku, na wengine wanapoanza kuombea mambo yao wanaona uzito. Wengine wanaona manyoka, wanaona wanyama wa ajabu, wanaona wakiwa kwenye madhabahu za giza. Wengine kwa sababu hiyo ni vita ya kiroho. Mwingine akiwaza uchumi, akifungua duka anaona yuko shule anasoma, anaona yuko kijijini kwao, anaona mara amefungwa, anafungiwa kwenye mlango, mara anaona yuko kwenye nyumba yenye Giza, kwa sababu hiyo ni vita na wewe unajaribu kupambana kwa akili zako. Nataka nikwambie yuko Mungu anayetaka uchomoke kwenye huo uharibifu katika ibada hii. Na wewe mimina moyo wako, nenda mbele za Bwana sasa. Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu.
Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako asubuhi ya leo.
Omba, usinyamaze, inua kinywa chako kwa Bwana.
Tunakuja mbele zako e Bwana, katika hiyo damu e Mungu mwenye nguvu, tunaachilia hiyo damu e Bwana juu ya malango yetu ya kiuchumi, tunaachilia damu ya Yesu juu ya malango yetu yaliyoharibiwa katika ulimwengu wa roho, malango ya kiuchumi, malango ya kiuchumi, kutokana na ibada, kutokana na ibada ambazo e Mungu tumekuwa nazo, kutokana na ibada juu ya miungu mingine.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, katika jina la Yesu tunaleta uchumi wetu, tunaleta mipango tuliyo nayo, yale malango ya uchumi yaliyoharibiwa, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu yaliyoharibiwa na miungu ya ukoo, yaliyoharibiwa na mapepo, yaliyoharibiwa na ulimwengu wa roho wa eneo, yaliyoharibiwa na Waamaleki, yaliyoharibiwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, maroho yaliyoshikilia uchumi wetu, miungu ya kuzimu, miungu ya mapepo iliyotushikilia, iliyoshika maamuzi yetu, tunashindwa kufanya maamuzi sahihi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu hata juu ya majina tuliyo nayo, juu ya mitaa tunakofanyia biashara, juu ya vilimo, juu ya mashamba, juu ya kila kitu, miradi tuliyo nayo, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
E Mungu turehemu, hata tulipochagua kukuabudu wewe, hata tulipochagua kukuabudu wewe, hatukukuabudu katika roho na kweli, ikapelekea e Bwana uchumi wetu ukapigwa. E Mungu rehemu, katika hiyo damu tunaachilia hiyo damu juu ya malango yetu ya kiuchumi, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu, tunaachilia hiyo damu juu ya biashara zetu, juu ya majina ya biashara zetu, juu ya aina ya vitu tunavyovifanya. Tunaachilia hiyo damu, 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 tunaachilia hiyo damu juu ya madhabahu zilizoshikilia uchumi wetu.
Tunaangusha madhabahu ya giza, upanga wa Yoshua ukawe juu ya Waamaleki, yale majini yaliyoshikilia baraka zetu, tunaachilia upanga wa Yoshua, upanga wa Yoshua ukakate hizo roho, ukakate hizo roho zinazoshikilia uchumi wetu, upanga wa Yoshua ukakate hayo mapepo, ukakate hizo nguvu za giza, ukakate hayo majini, kila roho iliyokushikilia, inayozuia usisome, iliyozuia masomo yako, iliyozuia uchumi wako, iliyoshika malango ya ajira, iliyoshika malango ya ajira, hata hauajiriwi kwa jina la Yesu, iliyozuia malango ya biashara, inayozuia wateja, hayo malango, hayo maroho ya Waamaleki tunayapiga, tunayasambaratisha, tunayapiga.
Tunaachilia hiyo damu, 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 tunaachilia hiyo damu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ikakatekate hizo connection, hayo madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo damu ikafanye vita hapo malangoni, hiyo damu ya Yesu ikafanye vita hapo malangoni, vita ya kiuchumi inayotoka katika upande wa ukoo, katika upande wa mama yako, katika upande wa baba yako, katika damu ya Yesu, katika maeneo ambayo umeweka vyanzo vya kiuchumi, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, hiyo damu ifanye vita, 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 ifanye vita kwenye hayo malango, ifanye vita kwenye hayo malango, katika ulimwengu wa roho.
Omba kwa mzigo, ombea vitu vyako, ombea mambo yako, unayaona yamekwama, unayaona yako gizani. Omba kwa ajili ya huo uchumi, omba kwa ajili ya hiyo bidhaa unayoiuza, omba kwa ajili ya hicho kilimo, omba kwa ajili ya hiyo biashara, omba kwa ajili ya hiyo kazi, omba kwa ajili ya hiyo ofisi, omba kwa ajili ya hao watoto. Nenda mbele za Bwana, litie jina la Yesu, litie jina la Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo mifugo, kwenye hiyo biashara, kwenye hayo masomo, kwenye hizo ndoto ulizo nazo, kwenye hiyo kampuni, kwenye hicho kazi unayoifanya, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hiyo damu ifanye vita katika hiyo ofisi, hiyo damu ifanye vita, hiyo damu ifanye vita, na upanga, na upanga, na upanga wa Yoshua ukatekate kila connection ambazo sio za kimungu, ambazo sio za kimungu, ambazo sio za kimungu, ambazo sio za kimungu, zinazozuia malango yako ya kiuchumi, malango yetu ya kiuchumi yasifanikiwe.
Waamaleki hawatazuia kwa jina la Yesu aliye hai.
Hizo connection za kina Amaleki ambazo zinazuia kile cha kimungu kisipite katika maisha yetu, kisipite katika uchumi wetu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaharibu huo ufalme, tunaharibu hayo mapepo, tunaharibu hizo nguvu za giza, roho ya kutochukua hatua, kusita, kuogopa, kufadhaika, kwa jina la Yesu.
Tunakata kwa damu ya Yesu, tunakata kwa damu ya Yesu hiyo vita. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu juu ya hayo malango, juu ya hayo malango, katika ulimwengu wa roho, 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 katika damu ya Yesu.
Fimbo yako ikawe juu, mamlaka yako ikawe juu dhidi ya watesi wako, dhidi ya adui zako, ikawe juu. Watapambana na wewe, hawataweza. Nguvu zako zikainuke, nguvu za Mungu zikainuke, pembe yako ikainuke, mamlaka yako ikainuke kwa jina la Yesu. Maadui hawataweza, maadui hawataweza, maadui hawataweza.
Itia hiyo damu, itia hiyo damu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, ikasimame kwenye hiyo madhabahu ambayo sasa umeiharibu kwa upanga wa Yoshua.
Madhabahu ya Bwana ikasimame kwenye biashara, madhabahu ya Bwana ikasimame kwenye huduma, ikasimame kwenye biashara yako. Madhabahu ya Bwana iliyo imara, madhabahu ya Bwana pale nyumbani, madhabahu ya Bwana kwenye hiyo ofisi, madhabahu ya Bwana kwa watoto wako.
Damu ya Yesu ikasimame, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu juu ya hiyo madhabahu ikawe inanena mema kwa habari ya Mungu juu ya hiyo madhabahu.
Wengine mna watoto hapa, unawasikia wakihangaika mikoani, unawasikia wakihangaika, unawasikia wakihangaika. Damu ya Yesu ikawatengeneze.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mungu akakuonyeshe malango ya fursa kwenye mji huu wa Ifakara.
Endelea kuomba, usiniangalie, usifungue macho yako.
Malango yakafunguliwe kwa ajili yako, malango ya biashara, malango ya kilimo, Malango ya biashara, malango ya kilimo, malango ya biashara, malango ya kazi yakafunguliwe kwenye mji huu.
Omba, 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 omba. Hichi ni kitu halisi. Omba, Omba, omba. Wewe unayenitizama, omba. Rapa kashaka taranda rabakora. Riko korianda rabakashanda rabakora.
Haijalishi ulikukataa, haijalishi ulikata tamaa, haijalishi uliona huoni njia.
Rapa koshikirienderebo kosanda. Rapa korianda rabaka.
Sasa kuna njia mbele yako, njia mbele yako, kuna njia mbele yako, kuna njia mbele yako, kuna njia mbele yako.
Itia damu ya Yesu. Huna maneno, itia damu ya Yesu. Huna maneno, itia damu ya Yesu. Rapa kashekete. Riko korianda rabakashanda.
Inafunguka, inafunguka kwenye
Rapa kashekete rebokosira. Kashanda.
inafunguka naiona, inafunguka naiona, kwenye biashara inafunguka, kwenye kilimo inafunguka, naiona hiyo njia, kwenye ajira inafunguka, naiona hiyo njia, naiona hiyo njia.
Rapa kashekete rebokokosiki. Riko kokorianda rabakashanda. Rapa kokokoshekete. Riko kokorianda rabakasanda. Rapa kokokoshekete. Riko kokorianda rabakashanda.
Wale watu waliopotea kwenye maisha yako walikuahidi wakapotea, wanarudi.
Rapa kokokokosiki. Riko kokorianda rabakashanda. Rapa kosiki. Riko kokorianda rabakasanda.
Bwana anawashika. Faili lako linapekuliwa tena, watu wanakukumbuka, unakumbukwa, unakumbukwa, unakumbukwa.
Rapa kokokoko. Ropo koko. Usinyamaze. Nena, nena mbele za Bwana. Nena mbele za Bwana.
Bwana anakukumbuka.
Huna maneno, itia damu ya Yesu.
Hii ni ibada ya kukumbukwa na Bwana.
Huna maneno, itia damu ya Yesu.
Yesu anakukumbuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapa koshekete reboko kosanda. Rapa kokokoriendereboko koria.
Masomo yako Bwana anakukumbuka, elimu yako Bwana anakukumbuka kwa jina la Yesu.
Endelea kidogo, endelea, endelea, endelea. Rapa kashakata. Riko koriandarabakashanda. Riko koriandarabakasiki.
Ndio, ndio, ndio. Kuna watu wanakumbukwa hapa, kuna watu wanakumbukwa hapa.
Rapa kokokokoshekete. Endelea, endelea.
Kuna mkono wa Bwana.
Kadiri unavyoomba ndio kuna mahali unavuka.
Utafanya ile biashara uliogopa, utafanya ile biashara ulioikatia tamaa, utafanya ile biashara uliona haiwezekani, utafanya ile biashara uliona haiwezekani.
Ndio kuna mahali unavuka. Endelea, endelea. Rapa kashekete. Riko koriandarabakashanda. Rapa kokokokoshekete. Rikiriandarabakasanda. Rapa kokorienderebokosira.
Watu walikutisha ukaiacha, sasa unainuka tena, unainuka tena, unainuka tena.
Riko kokoriandarabakashanda. Rapa kakakakashekete. Riko kokokokoriandarabakashanda.
Ulidhalau ile biashara, unainuka tena.
Rapa kokokokoko. Ripe kekekeke.
Bwana anakuinua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Raka kakashekete. Riko kokoriandarabakashanda. Rapa kokokosheke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kidogo.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ongeza dakika kidogo, ongeza dakika kidogo.
Inua tu mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Kuna watu wako hapa, watu kadhaa, kuna vitu walianza kwenye maisha yao na wamekatishwa tamaa, saa hii hawawezi tena, na wana idea ndani yao kubwa, lakini kuna namna walikatishwa tamaa, na unamwambia Yesu, nataka niinuke tena kwenye hii kitu. Wengine mlikatishwa tamaa juu ya masomo, wengine mlikatishwa tamaa juu ya biashara. Kuna kitu ulikianza ukakiacha hapo njiani. Mlianza pengine ilikuwa ni biashara ya kusafirisha ama ya pikipiki ama ya kitu chochote, ukakatishwa tamaa. Na saa hii upo unasema sioni kitu cha kufanya, ni kama ufahamu wako umepigwa kona zote, hauoni kitu cha kufanya. Na unamwamini Yesu kwamba nataka nisimame tena, nataka Mungu afungue. Niliona hao watu malango yao yakifunguliwa, Mungu akiwarejeshea. Kimbia hapa mbele kama uko miongoni mwa hao watu, kimbia hapa mbele. Karabushandarabasiki. Yuko Mungu mbinguni asikiae maombi.
Asikiaye maombi
Kimbia tu hapa mbele. Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi.
mbinguni, ajibuye maombi yetu.
Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia maombi.
Tunapoomba maombi yetu.
Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba asikia ombi yetu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Funika tu macho yako mpaka kule nyuma. Nasikia nikwambie, kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako. Kile kitu uliogopa na watu walikutisha kwamba haiwezekani, na wewe mwenyewe uliona siwezi, na inawezekana vita yako ni kubwa kwenye kona hiyo, na inawezekana umekata tamaa kwa kiwango kikubwa. Ukiwaza hayo mambo unasikia machozi. Ukiwaza mambo yalivyoharibika unaona no way out.
Na nikwambia iko njia kwa Bwana, iko nafasi ya kuinuka tena. Hata ule mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena. Zile ndoto zilizoonekana kama zimekatwa zinaweza kuchipuka tena. Ile biashara iliyoharibiwa inaweza kuinuka tena. Yale masomo yaliyoharibiwa yanaweza kuinuka tena. Na mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, nenda kastawi tena kwa jina la Yesu.
Shekete.
Kastawi tena, kastawi tena, kastawi tena, kastawi tena, kastawi tena, kastawi tena kwa jina la Yesu.
Karabakashanda rabakasanda. Rapa koko koko shekete. Riko kokorianda rabakasanda. Rapa koko koko shekete rebo koko koko shekete.
Mpaka kule nyuma nenda ukastawi tena.
Rapa koko koko koko.
Hicho kilio na mateso hakitakuwa sehemu yako.
Riko rianda rabakashanda. Rapa koko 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 shekete.
Unakwenda kuinuliwa na Bwana, unakwenda na wiki hii itakuwa ya ushuhuda kwako.
Riko rianda rabakasanda. Rapa koko koko.
Yale yasiyowezekana yanaenda kuwezekana.
Riki rianda rabakashanda. Rapa koko koko koko.
Kuna jambo jipya Bwana atatenda kwenye wiki hii.
Riko rianda rabakasanda. Rapa koko koko shekete.
Nami nasema kuna jambo jipya kwa neno la Bwana
Riko rianda rabakashanda. Koko shekete.
linaenda kutokea kwenye maisha yako.
Riko rianda rabakashanda.
Vile vitu vilivyoshikiliwa vinaenda kuachiliwa.
Rapa koko koko shekete. Riko rianda rabakasia.
Unaenda kulipa hayo madeni, unaenda kukutana na hatima yako, unaenda kufunguliwa hivyo vifungo, hiyo biashara inarudi, huo uchumi unarejea tena, akili zako zinarejea, walishika ufahamu wako, unarejeshwa, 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 ufahamu wako unarejeshwa, ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako, ufahamu wako unarejeshwa,
Rapa koko koko shekete. Riko korianda rabakashanda. Rapa koko koko shekete rebo. Ropo koko koko shekete. Riki rianda rabakasanda rabakora. Riko rianda rabakasikirianda rebo. Roko koko koko shekete. Riko koko koro. Rapa kashakata. Riko korianda rabakashanda. Rapa koko koko shekete. Riko koko korianda rabakashanda. Rapa koko koko shekete. Riko kokorianda rabakashanda. Rapa koko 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 shekete. Riki rianda rabakasanda. Riko korianda rabakasika.
unarejeshewa.
Ripo koko korianda rabakashanda.
Karabashandorobosaka. Kuna nguvu ya urejesho, kuna nguvu ya urejesho, kuna nguvu ya urejesho, kuna nguvu ya urejesho, kuna nguvu ya urejesho.
Rapa kakakashekete. Riko korianda rabakasanda. Rapa kashekete. Riko kokorianda rabakashanda.
Mungu anaiachilia kwa watu, itakuwa dhahiri, vitu vitarejea, itakuwa dhahiri.
Rapa kakakashekete. Rapa koko. Riko korianda rabakasanda. Rapa kakashekete rebo kokosa.
Mungu anaenda kutenda, yeye ni halisi, anaenda kutenda kwenye maisha yako.
Riko kokorianda rabakasanda. Rapa kakakashekete.
Ribosaka ramandorobosaka rikandarabosaka.
Riko korianda rabakasanda. Rapa kokokokokokashekete.
Na utasikia tofauti leo, na wengine mnasikia sahihi, mnasikia cha kufanya sahihi, mnasikia hatua ya kufanya sahihi, kwa jina la Yesu aliye hai.
Rapa kakakakashekete. Rapa kakakakashekete. Riko korianda rabakasia. Rapa kakakakashekete.
Jesus. Ninaomba wale wanaojiandaa kufanya mtihani, kimbia hapa mbele. Unasimama kwa ajili ya mtu wa form 4 au mko hapa wenyewe, kimbia hapa mbele. Tunapoomba asikia, anajibu.
Asikia anajibu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Inua mikono yako juu kama we mwenyewe. Kama wako wanafunzi wenyewe, sogea hapa, piga magoti. Kama wako wanafunzi wenyewe wanaofanya mitihani, wanafunzi wanaofanya mitihani wa kidato cha 4, kama mko hapa, piga magoti hapa mbele. Kanisa, inua mikono yako juu, omba kwa ajili ya hawa wanafunzi kesho wanapoanza mitihani yao mpaka wanapomaliza. Na nyinyi mliosimama kwa ajili ya hawa watu, unaweza ukawataja kwa jina mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyesema mshike sana elimu, msimwache aende zake, maana yeye ni uzima.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupa tena saa hii.
Nasi katika jina la Yesu tunawasogeza watu hawa mbele ya madhabahu yako, e Bwana.
Tunakushukuru kwa ajili ya maisha ya watoto wako shuleni. Umekuwa pamoja nao tangu walipoanza kidato cha kwanza mpaka hapa walipofikia.
Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako.
Wewe ndio uliyewatangulia, e Bwana.
Nami ninakusihi e Bwana, simama katika siku zile za mtihani, tunazitakasa kwa jina la Yesu, tunazitakasa kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya kwanza mpaka ya mwisho.
Na leo e Mungu, asubuhi ya leo tunawaleta katika madhabahu yako hii e Bwana. Tunawakabidhi kwako Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya siku ya Jumatatu ambayo watakwenda kuanza mitihani yao.
Wape kukumbuka yale ya miaka 4 waliojifunza kwa jina la Yesu.
Umeahidi ya kwamba e Mungu watakuwa vichwa na wala sio mkia.
Kawafanikishe Bwana, pamoja na shule zao na vile vyumba vya mitihani na kile kiti atakachoketi, tunakitakasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
E Mungu, kwa niaba ya hawa walioko hapa na walioko maeneo mbalimbali ambao tunawawakilisha e Bwana katika Tanzania hii, tunawakabidhi kwako e Bwana.
Neema yako Bwana na nguvu zako Bwana zikasimame na watoto hawa, tukaone uweza wako.
Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nao na nguvu zako e Bwana zikawatangulie katika vyumba vya mitihani, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunazileta shule katika nchi yetu, katika mkoa wetu, katika wilaya yetu na katika miji yetu, tunazitakasa Mungu, tukaone mkono wako, tukazione division 1 na 2 na 3 zikifanyika, watoto wetu wakavuke, tupate wataalamu watakao kutumikia katika jina la Yesu.
Wakawe vichwa sawasawa na neno lako, wakawe washindi sawasawa na neno lako e Bwana, wakafaulu sawasawa na neno lako e Bwana. Roho zozote zile za kufeli, za kushindwa, za kuibiwa, za kukoseshewa, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunakataa presha za chumba cha mtihani, roho ya kuzimu haina nafasi, bali wema na fadhili zako zikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi kabisa na vigelegele. Mungu awabariki, tunaweza tukarudi. Mungu awabariki sana. Amini kuna kitu kikubwa Mungu amefanya kwenye maisha yako. Nenda kaweke kwenye matendo. Sisi tunapokea shuhuda ya yale ambayo Bwana atatenda. Amen.